Iddi Kassim Iddi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa naomba swali langu namba 341 liweze kupatiwa majibu na serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la Mheshimiwa Iddi Kassim Iddi, Mbunge wa Msalala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ina mpango wa kuimarisha usalama katika maeneo yote ya makutano ya reli na barabara kuu kwa kujenga madaraja au kuweka mageti ya kisasa yanayojifungua na kujifunga yenyewe ili kuzuia watumiaji wa barabara kupita pale treni inapopita kwenye makutano. Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2023/2024 serikali itatenga fedha kwa ajili ya kuweka mageti hayo katika makutano yote ya reli na barabara yaliyopo kwenye barabara kuu yakiwemo makutano ya Isaka. Kwa sasa serikali imeweka walinzi eneo hilo kwa saa 24 ili kuhakikisha usalama wa watumiaji wa barabara hiyo. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kassim Iddi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa kumekuwa na changamoto kubwa ya vivuko ambavyo vinasababisha mkwamo wa kwenda kutoka kitongoji kimoja kwenda kingine. Kuna changamoto kubwa sana kutoka kijiji cha Itogwang'holo kwenda kijiji cha Bandari, lakini hivyo hivyo kutoka kitongoji cha Shilabela kwenda Isaka stesheni, na hivyo hivyo kutoka kwenye kata ya Isaka kwenda kata ya Jana. Sasa swali langu ni lini serikali itaweza kutenga fedha ili iweze kujenga vivuko vitakavyowezesha wananchi waweze kupita kwenye maeneo hayo? Swali langu la pili, kwa kuwa kumekuwa na changamoto kubwa katika eneo la Isaka hasa kwenye swala la bandari, ni lini sasa Mheshimiwa Naibu Waziri utakuja kwenye kata ya Isaka ili uweze kufanya mkutano wa hadhara uwasikilize wananchi wa Isaka kero kubwa ambayo inawazunguka kwenye maeneo hayo ya bandari? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji wa karibu sana masuala ya kivuko katika eneo hili. Na Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaanza ujenzi katika vijiji hivyo vilivyotamka vyote, hususani katika kijiji cha Isaka na Isaka Jana, Isaka Station na kitongoji cha Shilabela na kijiji cha Itogwa hadi kijiji cha Bandari. Tutaanza ujenzi wa kuunganisha vijiji hivi tarehe 27 ya mwezi huu wa 5. Na swala la kwenda kukagua, Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pamoja na yeye, mara baada ya kuanza ujenzi tutaenda kukagua eneo hili pamoja na eneo la station ya Isaka. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Waziri, pamoja sio sekta yako lakini umejibu vizuri sana. Asante sana.